Mabosi Yanga washtuka, waingia msituni. Makamu wa Rais wa Yanga Arafat Haji amewaambia mashabiki wa timu hiyo kuwa uongozi wao umeingia msituni kuweka mikakati ya ushindi katika mchezo wao dhidi ya US Monastir ya nchini Tunisia ambao wanauchukulia kama fainali kwao. Timu hizo zinatarajiwa kuvaana Machi 19 mwaka huu saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambao ni muhimu katika kundi D. Katika mchezo huo Yanga wataingia uwanjani wakiwa na hasira za kufungwa Tunisia katika mchezo wa kwanza ambao US Monastir waliishinda mabao 2-0. Arafat Haji amesema bado hawajamaliza kazi licha ya kuwafunga Real Bamako mabao 2-0 na TP Mazembe mabao 3-1 kwenye uwanja wa Mkapa, bado ana kibarua kigumu kuhakikisha wanafuzu robo fainali. Arafat alisema kuwa bado safari yao hawajafika na mchezo dhidi ya US Monastir wanaochukulia kama fainali, kwani lengo lao ni kulipa kisasi cha kufungwa ugenini mabao 2-0, na nukuu maneno yake. Kwanza kabisa ni washukuru mashabiki wa Yanga waliojitokeza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tulipocheza dhidi ya Real Bamako katika mchezo wa kimataifa. Licha ya kushinda mchezo huo, lakini bado kazi haijamalizika. Tunahitaji kuweka mikakati kabambe ili kuhakikisha tunawafunga US Monastir katika uwanja wa Mkapa, kwani hii ndiyo mechi ya fainali kwetu na kwao itakayoiwezesha timu zote kufuzu robo fainali. Kama uongozi wenu tunaingia msituni kuanzia sasa, nanyi iwe hivyo kuanzia mchezo wa ligi. Malengo yetu kutoacha pointi yoyote nyumbani. Sisi ndio wananchi wenye ubora tutakaoendelea kuwa mfano wa kuchukua bonasi zote za Rais Samia Suluhu Hassan, alisema Arafat Haji. Nikushukuru sana mwanamichezo kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.